A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kisha swala na salamu zimwendee habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Karibu sana katika kipindi chetu hiki. Ni mara nyingine tunakutana tena katika msururu wa vipindi vyetu vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mageuzi au chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni niliye naye katika studio zetu hizi ni Sheikh Raihan Yasin ambaye nipo naye katika studio hizi. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nikusihi mpendwa mtazamaji uandamane nasi utufuatilie hadi mwisho wa vipindi vyetu hivi ili tuweze kufaidika. Nukta ya mwisho tuliyokuwa tukizungumzia kabla hatujaagana katika kipindi kilichopita ilikuwa ni wadhifa wetu wa sisi kuhuisha haya ambayo ameyafanya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Yani njia ni mbili, ikiwa hatutomhami Imam Hussein tutakuwa tumemhami Yazid, hakuna iliyo ya katikati. Ndio ujumbe ambao tulikuwa tuko nao. Na kabla sijakaribisha shekhe, nimekumbuka kisa fulani, mwanazuoni fulani alikuwa akielezea khatibu katika mimbari ya Hussein.
Sahihi.
Anasema katika wale watu waliokuwa Karbala kuna mmoja alihudhuria pale lakini hakupigana na Imam Hussein wala hakupigana na upande wa Yazid. Yeye alikuwa amekaa tu pale ili kuokoa maisha yake, asionekane kwamba kwa Yazid hajakwenda dhidi ya Imam Hussein akauliwa, na pia huku kwa Mtume Muhammad asionekane kwamba amechangia kumuua al-Imam Hussein.
Naam. Yasionekane Imam Hussein.
Kwa hiyo amebakia katikati kwamba mimi siko kwa Hussein wala siko kwa Yazid, lakini moyoni mimi ninampenda Hussein, lakini kwa sababu ya kuokoa maisha yangu na watoto wangu, takia mimi sitashiriki katika swala hili.
Basi kwa Yazid. Naam. Hakushiriki.
Anasemekana usiku alimuona Mtume Muhammad amekuja, Mtume Muhammad amejaa vumbi na analia,
Analia.
machozi yake ni damu.
Damu.
Anamuuliza Mtume, kwa nini uko katika hali hii? Akasema, ninalia kwa sababu wewe umeniulia mwanangu. Sema, vipi mimi hata jiwe sikurusha, hata neno sikuzungumza. Akasema, la, lakini ulikuwa umesimama katika kambi ya adui, na wewe kusema kule ulikuwa unaongeza idadi ya watu na nguvu, na ilikuwa inamtishia zaidi mjukuu wangu na kambi yake, unampatia nguvu zaidi.
Idadi ya hasa na unampa maanawia
Kwa hiyo hapa hakuna njia ya kati na kati, ni ima wewe ni wa Hussein ama wewe uko dhidi ya Hussein, kwa sababu hapa ilikuwa ni ima Uislamu usimame ama ufe.
ya kati na ya Hussein. Naam. Au ufe sahihi.
Na wewe ukimchagua Yazid upande ule, ukichagua njia ya katikati, ni kwamba utakuwa hujafanya la maana.
Hujafanya. Naam.
Naam.
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulize salamu za rambirambi kwa sahibu al-asr wa zaman, lakini maraji wetu nanyi pia mnatufuatilia kwa mnasaba wa shahada ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Tukirudi katika yale ambayo tuliyokuwa tukiyajadili, hususan katika nukta ambayo tumeishia kwamba moja katika mambo ambayo ni wadhifa wetu kuhusiana na kuendea yale mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya al-Imam al-Hussein alayhi salam, moja katika wadhifa ni kuhakikisha kwamba tunayapigania yale malengo ambayo al-Imam al-Hussein alayhi salam aliyokuwa akiyalenga katika mapinduzi yake, ambapo moja katika malengo ambayo tunaweza tukayaashiria ni kuhakikisha kwamba dhulma katika jamii tunaweza kuikataa, yani hatukubali yeyote yule sawa sawa, awe hata ni yule ambaye kama tunavyosema kwamba kulil haqqa walau kana murran, sema ukweli hata kama utakuwa ni dhidi yako, hata kama utakuwa ni mchungu, lakini unatakiwa useme ukweli.
Naam. Naam. Naam, naam. Ndio. Mura. Ndio.
Kwa hivyo dhulma katika jamii tunapaswa sisi kuweza kuhakikisha kwamba hususan sisi wafuasi wa madrasati Ahlul Bait alayhimus salam tunahakikisha kwamba tunaweza kupinga dhulma, tunasimama dhidi ya dhulma. Na kama utasimama na ukaunga mkono dhulma, yani wewe unapiga vita malengo ambayo aliyokuwa akiyaendea al-Imam al-Hussein alayhi salam, na si al-Imam al-Hussein tu peke yake, bali unapiga vita malengo na yale mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake waliyataka katika jamii. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepiga vita dhulma, amekataa dhulma na amekataa mtu aina yoyote kufanya nini, kudhulumiwa.
Ndio. Ndio.
Na kwamba na kama tunavyofunzwa kutoka kwa al-Imam Ali akimuhusia al-Imam al-Hasan na Hussein mwisho wa maisha yake, anawahusia kwamba Wawe kun lidhalimi, kun lilmadhlumu aunan walidhalimi khasma, kwamba hakikisha kwamba unakuwa ni msaada kwa mdhulumiwa, yani umsaidie yule ambaye amedhulumiwa, na uwe ni dhidi ya yule ambaye anayefanya nini, amefanya dhulma.
Ndio. Aunan walidhalim khasman. Amedhulumiwa, amefanya dhulma.
Haya ndio mafunzo ambayo tumeyapata kutoka kwa Mtume, lakini pia Ahlul Baiti wake alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo kwa kuwa haya ndio mafunzo ya Mtume, yani maana yake ni mafunzo ya Uislamu. Kwa hivyo ni wadhifa wetu kuhakikisha kwamba tunapigania yale mafunzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyataka yaweze kuwa katika nini, katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni nukta ya kwanza, na ndio maana tukasema kwamba utakapokuwa hutaki kusimamia yale mafunzo ya al-Imam al-Hussein, basi wewe ujue kwamba ni katika wale ambao pia wamechangia kumuua al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Al-Imam al-Hussein ananukuu akisema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mtume anasema kwamba ayuha nnasu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal man raa minkum sultanan jaira, yeyote ambaye atakayemuona kiongozi dhalimu, kiongozi mwovu, mustahillan lihurumillah, ambaye anahalalisha zile haramu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akataza kunywa pombe, yeye anahalalisha nini? Pombe. Mwenyezi Mungu akataza dhulma, yeye anadhulumu. Mwenyezi Mungu akataza wizi, yeye anafanya nini? Anapora mali za Waislamu. Taban tunapozungumza wizi, mali asafi katika jamii zetu inajulikana wizi, mwizi ni yule ambaye anayepora, anaiba mayai, anapora 200 kwenye mifuko ya watu.
Anaiba mayai, ndio ndio,
Lakini wale ambao wako kwenye uongozi wanapora kodi za wananchi, wao sio wezi, wanatajirika na wala sio wezi.
wanatajirika,
Huyu anaiba 200 ndio nani? Ndio mwizi. Wakati mwingine anachomwa moto katika baadhi ya jamii tunaona maal asaf. Lakini tunakuta kwamba yule ambaye amekaa sehemu na anakula mamilioni ya watu, huyo sio mwizi, bali anaonekana ni mjanja. Anaonekana ni nani? Ni mjanja, kwa sababu ni msomi, anakula kwa kalamu yake kama unavyosema.
ni mjanja
Kwa hivyo sasa tunakuta kwamba kuna baadhi wanahalalisha yale ya haramu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile haramu za Mwenyezi Mungu katika jamii zinahalalishwa na zinaonekana kwamba ni kitu cha kawaida. Leo hii zina imeonekana ni kitu cha kawaida.
cha kawaida,
Mzinifu ameonekana ni mjanja. Na yule ambaye anayejihifadhi na zina anaonekana kwamba ahsantu, anajisifu kwamba yeye.
aslana anajisifu.
Wakati mwingine kuna wengine mal asaf, kama tunavyosikia wameorodhesha kwenye karatasi zao, kabila fulani tayari, sehemu fulani tayari, hii tayari.
Astaghfirullah,
Yani angalia jamii ilikofikia, waliyadhu billah. Lakini sasa yote haya katika jamii yanaonekana ni ya nini?
ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida tu, bali inasemekana, wanaona kwamba ndio maendeleo, ndio ufahari.
Naam, ndio ufahari aslana,
Lakini yule mu'min ambaye anayejihifadhi anaonekana kwamba ni mtu ambaye anaishi zama za zamani, amepitwa na wakati, ni mshamba.
shamba
Ahsantum. Kwa hivyo sasa Al-Imamu Al-Hussein anatukumbusha, anasema kwamba yeyote ambaye atakayeona kiongozi muovu ambaye anayahalalisha yale mambo ya haramu, anayaona kwamba ni ya halali, anayafanya kuwa ni ya halali, kama alivyokuwa Yazid, anafanya ulevi ni halali, kuimba na kucheza, wanawake kwenda kucheza kwake katika nyumba yake ni nini?
halal.
Ni halali. Yani watu kucheza miziki, kuimba, alghina waliyadhu billah, kwamba yeye anaona kwamba ni ya halali. Lakini anasema kwamba mukhalifan li sunnati rasulillah, ambaye anayekwenda kinyume na zile sunna za mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Sallallahu,
Ndio maana akasema kwamba wa asira bisirati jaddi rasulillah, kwamba nataka nifuate zile nyayo za babu yangu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Sasa tunakuta hapa Al-Imamu Al-Hussein anasema kwamba Mtume amesema atakayemuona huyu sultan, huyu kiongozi ambaye anayedai kuwa yeye ni kiongozi wa Waislamu, anakwenda kinyume na zile sunna za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nukta ya tatu, tunapoangalia hutuba ya Mtume, yale ile hutuba ya Imam Hussein anainukuu kutoka kwa Mtume, yale yote ambayo tumeyataja katika vipindi hivi anayafanyia mukhtasar katika maneno haya, ambapo nukta ya kwanza imeashiria ni sultanun jair, kiongozi ambaye ni nani?
ndio
Ni muovu, ambayo tunakuta kwamba ule uovu katika jamii ambayo tulisema kwamba kiongozi atakapokuwa muovu, yani jamii nayo pia inafanya nini?
ni mwovu,
Kwa sababu kiongozi ndio kio cha jamii, jamii inaangalia kwake, inachukua mafunzo kutoka kwake. Kwa hivyo sasa kama atakuwa ni kiongozi mwovu, ina maana jamii itachukua kwake nini? Maovu.
Maovu,
Yani hata wewe ukienda katika jamii Ni kama tunavyoona katika jamii zetu, unakwenda unamwambia bwana, hichi kitu unachokifanya sio sahihi, anakwambia mbona shekhe fulani anasema kwamba ni sahihi? Kwa sababu wanamchukulia kiongozi kuwa ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya kujifunza mafunzo ya dini. Kwa hivyo sasa Al-Imam Al-Hussein anatueleza nukta ya kwanza, anasema kiongozi mwovu ambaye natija yake ni uovu katika jamii, kwa sababu jamii itachukua kwake. Lakini akamalizia akasema kwamba huyu kiongozi mustahilan lihurumillah, ambaye anaharamisha zile haram za Mwenyezi Mungu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Nakithan li ahadillah, anakeuka zile ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia anaashiria akisema mukhalifan li sunnati rasulillah, anakwenda kinyume na zile suna za Mtume.
Rasulillah
Ya'mal fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, ambapo hapa anaashiria nukta ya kijamii ambao Banu Umayya walikuwa wakiamiliana na watu kinyume na mafunzo ya nini?
wal udwan,
Ya Uislamu. Ya'mal fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, yeye kwake ni maovu. Wewe ukionekana ni mfuasi wa Imamu Ali unapigwa bakora au unauliwa. Zina wal iyadhu billah ilikuwa ni kitu cha kawaida.
mwenyewe anafanya
Tumesema as-salatu tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala ina bu'du ijtimai, ina upande wa kijamii.
wal munkar,
Upande wa kijamii ni ule ambao ni pale ambapo swala itakapokuzuia kufanya uchafu katika jamii, kufanya usherati katika jamii, kufanya maovu katika jamii. Sasa huyu kiongozi zaidi ya kwamba haswali, bali zaidi ya hapo anafanya maovu katika nini? Katika jamii. Yani ile msingi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioweka tayari hapo unafanya nini? Unabomoka. Msingi wa kuamiliana na watu kwa uadilifu, msingi wa kuishi katika jamii kwa wema bila kufanya machafu, huyu msingi unafanya nini? Unaondoka. Kwa hivyo tena hapa ile nguzo katika nguzo za Uislamu haipo. Imam Hussein anasema kwamba mtu wa namna hii tutakapomuona, wadhifa wetu ni nini? Wadhifa wetu at-taghyir. Lazima tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko.
Tunamgeuza.
Lazima tubadilishe. Tuweke kiongozi ambaye atakayekuwa ni msimamizi wa haya ambaye aliyoyataja, ambaye atakayekuwa na hifadhi zile hurumillah, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, anahakikisha kwamba katika jamii hayawezi kufanya nini? Kufanyika. Na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka yawe katika jamii, anahakikisha kwamba katika jamii anafanya nini? Yanafanyika. Lakini anasema al-Imam al-Hussein ananukuu kutoka kwa Mtume akisema falam yughayyir alayhi, kwamba mtu umemwona mtu wa namna hii anafanya hivi, lakini hujafanya mabadiliko, hamjaweza kumbadilisha. Sasa hapa katika nukta ambayo nilipenda kidogo nisimame katika hii nukta ya kubadilisha.
Ndio, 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 ndio.
Sisi na al-Imam tunatofautiana katika nini? Katika baadhi ya hatua za kufanya mabadiliko. Naam, kila sehemu kwa mujibu wa nini? Wa zama zake na kwa mujibu wa mazingira anayoishi.
Naam.
Yaani watu wasije wakatutuhumu kwamba sisi tunawaagiza watu waende wakajitoe mihanga mfano katika nchi tofauti tofauti. Hapana.
Ndio.
Mabadiliko yana aina tofauti tofauti. Kuna mabadiliko kwa kalamu, unaweza ukafanya mabadiliko kwa kuandika. Yaani kwa mfano kuna mazingira fulani hapo katika jamii yangu. Yaani kwa mfano umeona katika jamii yangu watu wanapenda kusoma sana. Kwa hivyo mabadiliko yako yanakuwa ni mabadiliko kwa kutoa elimu ambayo itakayowafanya watu wabebe yale mafunzo ambayo na yale malengo ambayo al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa anayalenga. Yani al-Imam al-Hussein alijitoa muhanga, lakini inawezekana mimi katika jamii ambayo naoishi haiendani na masala nzima ya kufanya nini, ya kujitoa muhanga, lakini ni jamii ambayo inapokea elimu. Kwa hivyo wadhifa wangu mimi ni kufikisha elimu, elimu ambayo itakayemfanya mtu abadilike. Wabitali elimu ambayo itakayefanya jamii ibadilike, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanya nini? Tutakuwa tumefanya mabadiliko. Kwa sababu kama jamii ambayo ninayoishi Mwenyezi Mungu akafanya taufik ukaweza kufanya mabadiliko ya kielimu, tayari umeweza kuibadilisha jamii, kuitoa katika upotevu na kuileta katika yale malengo ambayo aliyokuwa anayakusudia al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Alayhi salam.
Lakini pia sisi tuna maimamu 12.
Ndio.
Kila imamu aliishi kutokana na wakati ambao kulingana na vile wakati ulivyokuwa unamtaka aishi, aliendana na wakati. Kwa hivyo kila mtu ana wadhifa wa kumsoma imamu na angalie mazingira yake yanaendana na imamu gani. Inawezekana mimi mazingira yangu yanaendana na al-Imamu Sadiq, kwa hivyo inabidi niishi na kwa mujibu alivyoishi nani?
Imam Sadiq alayhi salam.
Al-Imamu Sadiq, ambao iwe jihadi yangu nini? Al-ilm.
Iwe ni mapambano ya kielimu, ni kufundisha na kuielimisha jamii ili iweze kubadilika na kubeba yale mafunzo ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Inawezekana mwingine la ikawa mazingira yake yanamtaka aishi zama za al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam, kulingana na sehemu ambayo anaishi, na ikawa dhurufu tusaid ala dhalik, na ikawa mazingira yanamsaidia yeye kufanya hivyo, ataishi vile ambavyo al-Imam al-Hussein alayhi salam alivyokuwa anaishi.
Alivyokuwa
Kwa hivyo, au inawezekana mazingira anayoishi yanamfanya au yanalazimisha aishi maisha ya Imam al-Hasan alayhi afdalus salatu wassalam, atatakiwa aishi kwa mujibu wa nani? Na hii ndio falsafa tunapoisoma historia ya maisha ya maimamu, kwamba waliishi kulingana na zama ambazo walizokuwa wanaishi.
ya maimamu.
Ile ilikuwa ni funzo kwa sisi wafuasi wao kwamba wewe uisome historia yao kwa dika na uangalie kwamba zama zako zinakutaka uishi zama za imamu gani. Kwa hivyo sisi tunapoongea malengo ya Imam al-Hussein haina maana kwamba tunawaagiza watu waende wakafanya mapinduzi katika nchi zao na jamii zao.
Naam.
Hapana. Tunasema kwamba watu wana wadhifa wa kubeba malengo ya Imam al-Hussein kwa mujibu na kulingana na mazingira ambayo wanaoyaishi.
Ndio.
Jamii nyingi zina tatizo la elimu. Yaani kuna wengi bado Ahlul Bait wafanye nini?
Hawajui.
Hawajui. Wewe huwezi ukaenda ukasema kwamba nataka nikafanya mapinduzi ya Imam al-Hussein na mtu ambaye hamjui nani? Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hivyo lazima mapinduzi yako na jihadi yako hiyo ni jihadi ya nini? Ya elimu, ambayo tumesema kwamba ni jihadu bil qalam, jihadi ya kalam, yani utoe mafunzo ambayo yatakayowafanya watu wamkubali al-Imam al-Hussein na wabebe mafunzo ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam.
Sheikh, tupumzike kidogo kisha tuendelee. Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Mpendwa mtazamaji, jina langu ni Hassan Roki na Shekhe anaendelea kubainisha mambo hapa, yamezidi kupamba moto. Tunazungumza kuhusu wadhifa wake Alimamu Hussein alayhi salam, na kwa kuzingatia haya ambayo maimamu wameishi, sisi nasi tuangalie maisha yetu tunayaishi vipi katika.
Ahsante. Na tuangalie wadhifa wetu ni upi, kwamba katika jamii zetu kila mtu angalie ana wadhifa gani katika mazingira ambayo anaishi na katika zama ambazo anazoziishi.
Naam.
Kwa sababu kuna wakati unaweza ukachukua na hapa ndio inakuja masala ya basira, inakuja masala ya nini? Ya muono katika dini, kwamba ulione jambo na uwe na uwezo wa kulidurusu na kulichambua na kutoka na natija nzuri ambayo itakayekupa mwongozo ya jinsi ya kuweza kuihifadhi dini yako.
Ya basira.
Maimamu walikuwa na muono, walikuwa na basira, na ndio maana sisi tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku basira katika dini. Wal basiratu fi dini, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kutupa basira, uweze kutupa muono katika dini. Yaani muono, tunapokusudia tunaposema muono katika dini, yani wewe uwe na uwezo wa kuliangalia jambo na kulichambua na kuliweka pahala sahihi. Yaani kuna wakati tunajikuta kwamba tunachanganya mambo. Yaani mtu yuko peke yake, sawa, hana mfuasi, lakini anakuambia kwamba nataka nifanye jihadi.
Ndio.
Hii ni wazi kabisa kwamba bado hajaielewa vizuri dini yake. Unapojaribu kusoma zile marahili za mtume za da'wa za kufanya tablighi, kwa nini alianza kwa marhala ya siri lakini akaingia katika marhala ya nini? Ya ilani. Zote hizi zina falsafa.
Lakini pia ukija kwa maimamu zetu pia maisha walioyaishi yote yale maisha yana nini? Yana falsafa.
Ina falsafa.
Kwa hivyo zile falsafa ndio inabidi sisi tuweze kuzidurusu kwa kina zaidi na tuweze kunyambua mambo ambayo yatakayotufaa sisi katika zama ambazo tunazoziishi na katika jamii ambazo sisi tunazofanya nini?
Tunaziishi.
Tunazoziishi. Kwa hivyo tusichanganye mambo tukajikuta kwamba la huku tunalipeleka kule.
Huku.
Hili ni kosa ambalo litaweza kutugharimu maisha yetu. Kwa hivyo hii ni nukta ambayo tunatakiwa kuiangalia kwamba tuyabebe yale mafunzo yale malengo ya Imam al-Hussein katika jamii zetu na tuweze kuzielimisha jamii ziweze kumfahamu kwamba al-Imam al-Hussein alikuwa ni nani na alikuwa analenga nini katika mapinduzi yake. Ambapo tumekuta moja katika mambo alikuwa anayalenga ilikuwa ni kuhuisha dini ya Uislamu. Kwa hivyo kama ilikuwa ni kuhuisha dini ya Uislamu, kuihuisha dini kuna njia nyingi za kuweza kufanya nini kuihuisha, ikiwemo kutoa elimu katika sehemu ambapo watu bado hawajawa na mafunzo kuhusu Uislamu au wana mafunzo kuhusu Uislamu lakini hawana mafunzo au uelewa kuhusu Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Hiyo ni nukta ambayo tulitakiwa tuweze kuijua na tusije tukajikuta kwamba tunachanganya tukajikuta tunachangia sisi pia kumuua al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kwa sababu ya kuto kumuelewa vizuri na kuto kuyadurusu vizuri malengo yake na kuyafikisha vizuri katika nini?
Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Naam, naam.
Katika jamii. Kuna watu wanajua kwamba kuyabeba malengo ya Imam al-Hussein ni kutusi.
Ndio.
Kuyabeba malengo ya Imam Hussein ni kuwalaani watu fulani dhidi ya watu fulani, bila kujijua kwamba haya anayoyafanya yanaweza ikawa ni uchochezi, ni kinyume cha mafunzo ya Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Ndio. Ni aslan ni kinyume cha mafunzo ya Imam.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbuna Allaha bighairi,
Bighairi.
kwamba wale kama Qur'an imetukataza kuwatusi wale ambao si Waislamu, itakuwaje Waislamu wenzako? Kwa hivyo Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam hawakubaliani na fikra ya kumtusi mtu au kuongea maneno machafu.
Ni kumtusi mtu.
Haya si mafunzo ya Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kuhusu Firaun, anamwambia Musa na Harun akiwaambia kwamba idhhaba ila Firaun innahu tagha,
Tagha. Ni taghut.
ni taghut. Firaun alikuwa amechupa mipaka, yani kila aina ya arafu Firaun alizipita. Katika baadhi ya visa wananukuu kwamba Firaun aliposema kwamba ana rabbukumul a'la, Ibilisi alishtuka akasema umedai kitu ambacho hata mimi sikuwahi kukidai.
Kudai. Ibilisi mwenyewe alishtuka.
Ibilisi mwenyewe alishtuka akasema, yani unadai uungu ambao hata mimi sijawahi kufikia hapo, yani wewe umefika. Ndio maana inasema innahu tagha, yani amevuka mipaka. Lakini pamoja na hatua hiyo aliyoifikia, unajua kuna mwanashairi mmoja anasema kuntu min junudi iblis, anasema nilikuwa mshairi, anasema nilikuwa katika wafuasi wa Iblis, fartaqaitu hata asbaha iblisu min junudi, anasema nikapanda dau ikafikia hatua sasa Ibilisi mwenyewe akawa ni katika wafuasi wangu.
Mshairi huyo. Mpaka Ibilisi akawa ni mjeshi wangu, ni mwana katika wafuasi wangu.
Yani kuna watu wanafanya mambo ambayo hata shaitani mwenyewe hayafanyi.
Hayafanyi.
Yani kuna watu ndio maana ndio ile kauli wanasema kwamba la takunu shaitan aktharu min shaitan, yani usiwe zaidi ya nani? Ya shaitani. Kwa hivyo Firaun pamoja na hatua aliyokuwa ameifikia, pamoja na yote aliyoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu angalia usia anaompa Musa na Harun katika maongezi yao na Firaun. Hajawaambia mwende kwa Firauni mkamtusi, hajamwambia mwende kwa Firauni mseme kwamba wewe kwanza umemwasi Mungu, aslani wewe huwezi kuongea na sisi, wewe nani mpaka uongee na sisi? Na ile kwamba wewe ni kafiri mkubwa. Mwenyezi Mungu hakuwaambia waseme hivyo, bali aliwaambia kwamba faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Wadhifa wenu wa kwanza ni kwenda kumuelewesha kwanza Firauni. Wadhifa wa kwanza aliopewa ni wadhifa wa kufikisha maneno mazuri, yani kwamba waeleze wao ni wakina nani na wametumwa na nani. Haina maana kwamba Mungu hamjui Firauni, lakini kwanza lazima itimami alhujja ifanyike, lakini itimami alhujja iwe bilugha layina, iwe kwa lugha tamu, kwa lugha nzuri, na wala si kwa matusi. Hii ndio mantiki ya Qur'an. Yani mantiki ya Qur'an an yakuna alhiwar, lakini hiwari yenyewe iwe kwa Lugha ambayo ni nzuri na wala sio kwa lugha ya kukufurishana. Hawakuambiwa Musa na Harun waende kwa Firaun waanze wamwambie kwamba wewe ni kwanza ni kafiri, kwa hiyo kama wewe ni kafiri wewe utasema nini mbele yetu? Hapana. Kwanza wamwambie maneno mazuri.
Huenda akakumbuka.
Kupitia maneno hayo huenda la'allahu yatadhakkar, inawezekana akamkumbuka Mola wake, lakini pia au yakhsha, au ikawezekana kwamba akapatwa na moyo wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utakuta kwamba ndiyo Firauni hakuamini, lakini katika wale saharatu Firaun waliweza kufanya nini? Waliweza kumwamini Musa, wakasema amanna birabbi Musa wa Harun, baada ya kuwa wameona ile miujiza. Lakini pia zaidi ya hapo mantiki ambayo aliyotumia nani? Nabii Musa na Harun alayhima wa ala nabiyina salam. Kwa hivyo tunakuta kwamba kumbe katika ufikishaji lugha nazo pia zina mchango katika kuathiri. Na ndio maana al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam katika ardhi ya Karbala, moja katika mambo ambayo aliyofanya ilikuwa ni kuwafikisha na kufikisha ujumbe, akiwahutubia, akiwaambia kila mara anawaeleza, mara anawaambia hivi, mara anawaambia vile, labda pengine wanaweza wakafanya nini?
Kila mara imamu alikuwa akiwazungumza.
Wanaweza wakamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mlezi huyu, maovu aliyofanyiwa, lakini bado kila wakati
Sasa hii ndio pamoja na maovu yote aliyofanyiwa. Na hapa moja katika mambo watu tunajifunza kupitia al-Imam al-Hussein alayhi salam ni ile muamalatu suu bil hasan, kwamba kuamiliana ubaya lakini kwamba unaulipa kwa nini? Kwa uzuri. Al-Imam al-Hussein alayhi salam pamoja na yote ambao waliomfanyia, lakini bado hakuwa hesabu kwamba wale, bali zaidi ya hapo visa vinatueleza kwamba al-Imam al-Hussein katika siku ya Ashura anasimama anaangalia jeshi la maadui, analia, machozi yanamtoka. Lakini si kwamba analia kwa sababu anashindwa au analia kwa sababu anaogopa kufa, la hasha, kalla wa alfu kalla, bal analia rahmatan lahum, analia kwa kuwahurumia.
hawa wamepotea, hawa
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
rahmatan,
Ile rahma pamoja na kwamba ni maadui na yote walioyafanya, lakini al-Imam al-Hussein analia akiwahurumia. Anasema ahaulaa kulluhum yadkhuluna an-nara bisababi, yani hivi hawa wote wanaingia motoni kwa sababu, yani anasikitika kwa nini pamoja na yote, pamoja na khutba zote alizozitoa wameshindwa kumwamini na kuongoka. Hii tu peke yake inamuuma al-Imam na kuona kwamba wote wanaangamia na kwenda katika adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumuua nani? Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hii ndiyo rahmatan lil alamin. Hii ndiyo huruma ambayo walikuwa wameibeba Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo ambapo anatufundisha akitueleza kwamba haina maana kwamba kwa kuwa na adui yako basi usimuonee huruma au usimwombee, la hasha. Na hii ndio tunakuta kwamba mmoja katika maulama wetu anafuatwa, anauliza katika usiku wa Lailatul Qadr kwamba tuombe nini? Mtu anamuomba, anamuuliza mara kiongozi wa dini faqihi aweze kumuelekeza, aweze kumuongoza katika usiku wa Lailatul Qadr ambao ndo usiku fiha yufraku kullu amrin hakim, usiku ambao tayari kila kitu kinapangwa katika usiku ule. Anamuuliza tuombe nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia faqihi, angalia rahma, ile mafunzo ambayo tunayapata kutoka kwa Ahlul Bait. Faqihi anamwambia waombee wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Mwenyezi Mungu afanye nini?
aongoze.
Awaongoze. Haya ndio mafunzo ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam.
Afdalu salatu wassalam. Naam,
Kwa hivyo tunaporudi katika tukio hili la Karbala, bado tuna wadhifa wa kuyasoma mafunzo ya Imam al-Hussein alayhi salam na kuyafikisha katika jamii, ili jamii iweze kuyafahamu na iweze kumfahamu al-Imam al-Hussein na ijue ni kwa nini al-Imam al-Hussein alifikia hatua kujitoa muhanga na kutoa yale yote kila alichonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Lakini zaidi ya hapo, Bibi Zainab anauchukua mwili wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, anamhutubia Mwenyezi Mungu akisema aradhita ya Rab. Anamwambia Mwenyezi, si kwamba analia au anasikitika, bal anamwambia Mwenyezi Mungu umeridhia?
Kumbe kwa hiyo hapo unagundua kwamba kumbe lengo la Ahlul Bait ilikuwa ni nini?
Ni radhi ya Mwenyezi Mungu,
Ilikuwa ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kingine chochote. Wa ridwanullahi akbar. Lengo lilikuwa ni ridwanullah na wala si kingine chochote, radhi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema aradhita ya Rabbi khudh hatta tarda. Anamchukua al-Imam al-Hussein katika riwaya zingine anasema kwamba Allahumma taqabbal hadha al-qurban, kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kupokea qurbani hii. Haya ndio mafunzo ya Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wasalam. Kwa hivyo Ahlul Bait hawakwenda eti kwa sababu walikuwa wanataka dunia, la, walichokuwa wanataka ni Mwenyezi Mungu peke yake aridhie, na wala si mwingine yoyote, na wala si kingine chochote. Na ndio maana al-Imam Hussein lam yataraddad, wala hakuogopa wala hakuhofia chochote, kwa sababu anajua anachokifanya malengo yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhie. Na ndio maana alikataa kutoa bai'a kwa sababu anajua fil bai'ati adamu ridwanullah, kumtoa bai'a kwa Yazid yani maana yake hatumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo akalazimika afanye kile ambacho kitakachofanya nini, kitakachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min hadha almuntalaq, na kwa sababu hii lazima tuhakikishe kwamba katika maisha yetu hamuna alwahid huwa ridwanullah.
ridha ya Mwenyezi Mungu
Tunachotakiwa kukiangalia katika maisha yetu ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Hichi ninachokifanya Mwenyezi Mungu anaridhia au haridhii?
Anaridhia
Wassalam, nukta au satr. Kama itaonekana kwamba Mwenyezi Mungu katika hili haridhii, hawezi kufanya. Na kama utaona kwamba Mwenyezi Mungu anaridhia katika hili, basi lazima ufanye nini?
walifanya
Ufanye kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokiridhia, na wala hutakiwi kumuonea aibu yoyote katika radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika maisha ya leo tumekuwa tunafanya mambo kwa kuridhishana. Anafanya kitu hata kama akipendi ili fulani tu aridhie, na wala si Mwenyezi Mungu afanye nini?
Aridhia, aridhia.
Aridhie. Na mtu ni mara chache, ni wachache wanaweza kukutana kwamba anajiuliza kwamba hichi ninachokifanya Mwenyezi Mungu karidhia au hajaridhia. Bali kuna wengine wanafanya kujiridhisha nafsi zao bila kujua kwamba hii ninachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia au hakiridhii. Kwa hivyo katika madrasa Karbala, katika madrasatul Fida, shule hii ya Imam al-Hussein alayhi salam, anataka kutueleza kwamba kama tulivyozungumza mwanzo, Allahu au al-Islamu awalan, kwanza Uislamu, kwanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nini anataka awalan, kisha mambo mengine. Ukishajua kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia, hapo ndo unakuja sasa, hichi kitu nikifanya au nisikifanye, hata kama kitakuwa hakikuridhii, hata kama kitakuwa kinakuuma, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndo anataka, basi lazima hicho ndicho kifanyike.
Naam, tumemaliza muda Sheikh.
Ahsantu.
Naam,
Inshallah katika kipindi kijacho inshallah tutajaribu kuelezea na kutoa ufafanuzi zaidi katika nukta zingine inshallah taala.
inshallah, inshallah. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehan Yasin kutoka kwetu sote wawili, fi amanillah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sharti la afya na taufik, tutakutana tena katika kipindi kama hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.